Dodoma. It's Noah one more time. Nimepata chance ya kuongea na worship minister mkubwa kabisa hapa Tanzania. Anaitwa Gwamaka Mwakalinga. Brother, shikamoo.
Maraba, Bwana asifiwe. Hivi nimesema maraba? Yes, I deserve that. It might be 10 years off, 5 years off, I deserve that. Bwana asifiwe lakini.
Amina sana isi.
Nashukuru sana.
Karibu sana Dodoma.
Thank you.
Nafahamu kwamba sio mara yako ya kwanza hapa Dodoma. Kwa hiyo ungependa kuwaambia kitu gani watu wa Dodoma kuhusiana na ibada ya juu?
Nawakaribisha sana. Mimi mwenyewe sija kwa mazoea. Kwa hiyo yoyote ambao ameona tangazo na yeye asije kwa mazoea, aje ku expect something different. Mungu ana vitu vipya sana kila siku. Kwa hiyo kila ninapokanyaga sehemu na kuhudumu, ninajua kuna kitu Mungu ambacho amekiandaa kwa ajili yetu. Ndio.
Amen. Tuongelee kuhusu ibada. Mtu anapokuja kwenye ibada anatakiwa aje na mindset ya aina gani?
Ni swali zuri sana, nimependa hilo swali. By the way, tunapokuja kwenye ibada, tunasema hivi, tunakuja na ibada, hatuji kwenye ibada. Tunakuja na ibada. So come with your worship. You're not come. Sijui nisemaje, hatusemi hatuendi ibadani, tunakwenda na ibada zetu sehemu, kwa sababu hii locations unajua nini ni location, tutakutana tena kwenye ukumbi. Kwa hiyo inabidi hatuikuti ibada pale, ila tuje na ibada zetu. Hicho ndio ninachomaanisha. Kwa sababu ibada ni mfumo wa maisha yako. Kinachokwenda kutokea kesho usiku ni mfumo wa maisha yako ambao umekuwa ukiyaishi siku nzima, labda hiyo Ijumaa au wiki nzima. Kwa hiyo njoo na ibada yako. Tutakuja, tutakuta sisi ibada za watu tofauti tofauti tukiziunganisha zote tunampa Bwana.
Kwa context hiyo, kuna mtu ambaye anakusikiliza na hajaokoka, na mwingine huenda aliokoka lakini ameona kama vipi amerudi nyuma. Kwa hiyo yeye atakuwa na aina gani ya ibada ya kupreserve kwamba ana deserve au?
Unastahili, hakuna ambaye hastahili. By the way, napenda sana, kuna mfano mmoja tu haraka haraka. Tunapomsifu Mungu, unajua katikati ya tunapoalikana, unakuta wengine wanamsifu Mungu hawajaokoka. Lakini tunapomsifu Mungu kuna nguvu za Mungu huwa zinashuka, zinajidhihirisha, sio kushuka. Udhihirisho ukitokea, hakuna namna wanabakigi salama hata ambao bado hawajampokea Bwana Yesu. Kwa hiyo mimi naamini hata ambaye anakuja hajaokoka, una nafasi ya kuja. Na uwepo wa Mungu unaambukizika, tunasema it is contagious. Unapokaa katikati ya watu ambao wanampenda Mungu na wanamwabudu Mungu kweli, kuna neema ipo ya kukusaidia wewe kusogea mbele za Mungu. Sijui kama nimeeleweka hapo.
Amen.
Iko neema katikati ya kusanyiko la watu wanaompenda Mungu. Ukiwa unajihudhurisha kwenye hayo makusanyiko, kuna namna fulani iko neema inakubeba, inakusogeza mbele za Mungu katika huo uwepo. Naweza nikakusimulia tu story ya Paulo na Sila. Wakati wanamsifu Mungu gerezani, watu walikuwa wanashangaa. Wafungwa wengine walikuwa wanashangaa. Si wote walikuwa wamefungwa, lakini wao walichagua kumsifu Mungu na kumwabudu wakiwa gerezani. Na wafungwa wengine wote walifunguliwa kupitia ibada yao ya gerezani. Kwa sababu milango ya gereza ilivyofunguka, watu wote walitoka, sio Paulo na Sila tu. Kwa hiyo wanaokuja ambao hawajaokoka na vifungo na vitu gani, wakati tunamuinua Yesu, uwe na uhakika kuna namna fulani hautabaki salama.
Wakati nikaribia mwisho kabisa, nataka unamwambia nini Gwamaka wa miaka 10 iliyopita?
Iliyopita. Namuonea huruma sana. Sio 10 iliyopita, hata jana namuonea huruma. Kwa sababu every day God is making me new, ananifanya kuwa mpya kila siku. Kwa hiyo Gwamaka wa muhimu sana ni ule wa future. Yule aliyopita ndugu yangu. Alafu kuna mtu mwingine anaweza kawa ananifahamu. Miaka 2010 kushuka chini kuna watu hawakujua kama nitakuwa hivi nilivyo. Na hata wengine wananifahamu. Unajua pia hata wewe Noah, kuna watu wanakujua. Nikikuuliza wewe miaka 2 iliyopita na sasa hivi ulivyo, uko sawa? Mimi nasema ninaucheka wakati uliopita, nikifurahia ule ujao. Sasa maana nimepewa nafasi nyingine. Huo ni wimbo wa rafiki yangu Joel Lwaga. Naupenda sana nausikilizaga kwa sababu ninaucheka wakati uliopita. Swali lako nimelijibu. Yeah.
Swali la mwisho kabisa. Ongea na wana praise team wa Dodoma.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa akili na kwa nguvu zako zote. Usipende vitu vya Mungu alafu kaacha kumpenda Mungu.
Umeongea hilo swali, nimekumbuka wakati tuko New Generation ulisema kwamba kuna swala la hela la finance kwenye mambo ya ministry and ukakoti ile andiko. Mimi ninajua kwamba kuna watu hawakuwepo New Generation. Kwa hiyo hebu nielezee kwenye hili nililosoma hapa, ulikuwa umesema kwamba unajua kwenye ministry tunahitaji hela kwa ajili ya kupush vitu and you clarified it.
Andiko gani hiyo? Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo naomba uelezee tena kwa ajili ya ambao.
Yeah.
Revelation hichi kitu kiko hivi, Mungu katika kila alilozungumza wewe kulifanya hakumention issue ya pesa. Issue ya pesa iko upande wake.
Rudia tena.
Provision ni upande wa Mungu. Yaani Mungu katika vitu akikutuma, alimwambia nenda kasome kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Alimwambia Abraham, toka wewe na watu wako, nenda mpaka mahali ambapo nitakutuma. Hakumwambia anaenda wapi, alimwambia nenda. Hakumention kwamba nitakuwekea hela kwenye akaunti yako, hakumention chochote. Kama vile Mungu anavyotuita wengine, anakuambia tu you need to do a very big thing. Inabidi unaona kitu kikubwa lakini hamna hela mfukoni. Mungu katika falsafa yake hajataka wewe ukomae na hayo maeneo, provision ya kwake. Wewe unapaswa tu kusema ndio na kusikia sahihi kutoka kwake.
Amen, amen. You know what? I really feel a pastor in here. Nadhani tutakuwa na wakati mzuri sana Ijumaa hii. Tafadhali usipange kukosa, mahali ni hapa hapa African Dream Hotel, na ninatamani Gwamaka akuombee na kukutakia baraka za Mwenyezi Mungu.
Amen. I pray for you. May God, Mungu akusaidie uweze kuexpand. Uko na maono, ulikuwa unataka ku give up. May God give you strength to accomplish whatever he said you have to do. Not what you started, but him started. Alianzisha kitu ndani yako. Namuomba Mungu akamilishe katika jina la Yesu. Iwe ni biashara, yawe ni mahusiano ambayo yanakupeleka kwenye ndoa, Mungu akamilishe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen. It's do, do, new, everything do,